Ramani za Google zilitumika kwanza kwenye afisi ya kampuni hiyo nchini India. Kuanzia Bangalore imeenea duniani kote hadi leo inapatikana kwa mataifa 164. Na kwenye anwani ya maps.google.co.ke, Wakenya pia wanaweza kupata maelezo kuhusu mahali popote nchini humu.
From a business perspective, I think being able to make your website or your telephone number or the service that you offer available through Google search or through the online platform can potentially bring a new business to you.
Watumizi wanaweza pia kuweka maelezo yao kwenye ramani za Google kama vile ya biashara yao ama ya kibinafsi kama mkahawa ama kanisa. Na kuanzia leo mashirika yasiyo ya kiserikali ama taasisi za kiserikali wanaweza kutumia Google Maps kwa nia zisizo za kibiashara katika kazi zao.
The Google Map Maker is really an editor of Google Maps, so everybody can edit every feature, every information in Google Maps, and by this, local experts, everyone can contribute, can add their houses, their businesses, their neighborhoods, the place they grew up, and really create a much richer Google Maps experience.
Huduma za ramani za Google pia zinapatikana nchini humu kwa simu ya mkono. Larry Madowo, KTN Biashara Leo.